Upande wa Ukristo karibuni sana, mna dakika 3 kwa ajili ya kuuliza swali kwa ajili ya muda huu. Karibuni sana.
Aya, asante sana kupata nafasi hii kwa ajili ya kuuliza swali. Nimefuatilia mafundisho pande zote mbili. Mwalimu Medadi, mchungaji Medadi kafundisha kwa usahihi kabisa. Sasa nataka kwanza, kabla sija kuuliza swali, msomaji, hebu tusomee kwanza kitabu cha kwanza cha pili cha Wakorinto sura ya 11 mstari wa 4. Kwa hizo dakika tatu hizi swali litakuwa limejengeka tu vizuri. Naanza kwanza hapa 11:4 Wakorinto wa pili.
Wakorinto pili sura ya 11, Biblia inasema hivi: maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine
Ehe. Yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri,
ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali,
mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali,
mnavumiliana naye punde.
mnatenda vyema kuvumiliana naye, si ndio? Sasa ameleta kitabu cha Pasta Mkorofi, sio Biblia.
Yes.
Sasa huyo ni Pasta Mkorofi, kisha asema ni mkorofi, si ndio? Sasa Biblia inatuambia kwamba mkiletewa mchungaji nani Yesu mwingine, sasa huyo analeta Yesu aliyerogwa. Huyo unaweza tumvumilie tu, huyo Pasta Mkorofi inabidi tumvumilie tu, ndio maandiko yanatuelekeza. Mletewa Yesu ambaye siyo yule mliyempokea nyie. Sisi tumempokea Yesu anayeponya magonjwa, anayeponya wenye mapepo, pepo linamkimbia. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri sisi.
Amen.
16:21 mpaka 23 Mathayo, nikendi kaulize swali.
Mathayo sura ya 16.
16:21 mpaka 23. Mwalimu Kashiabasasha, umeipata?
Yes, there.
Amefundisha sana na vigezo alivyovitoa ni kwamba Yesu alisema anaenda kufa na kufuka, Muhammad kakataa. Sasa tusomee hapo.
Mathayo 16:21 na 23.
Ndio? Ndio?
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Tangu wakati huo. Sawa? Sawa? Ndio? Ndio?
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata.
Ndio? Ndio? Sawa?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Ndio? Walimu wa Kiislamu Kesedee na Mbogo, naomba mnisikilize vizuri. Yesu anawaambia nitaenda kufa na kufufuka. Petro anasema hapana. Yesu anamgeukia Petro anamwambia rudi nyuma yangu, kikwazo kwangu, uwazi ya wanadamu bali ya shetani. Ili Muhammadi asiwe wa shetani na mawazo yake yasiwe ya wanadamu. Aya gani katika Qur'ani Muhammadi ametangaza kufa na kufufuka kwa Yesu? Naomba unisikilize vizuri swali langu. Yesu anasema anayekataa kifo chake ni shetani, anayekataa kifo chake mawazo ya kibinadamu. Hayo ni mawazo ya mwanadamu. Sasa aya gani katika Qur'ani Muhammadi ametangaza na amekubali kwamba Yesu alikufa na kufufuka ili asiwe wa shetani na maneno yake yasiwe mawazo ya binadamu? Hilo swali ambalo nataka lijibiwe. Ushahidi tutapata kwenye Qur'ani. Sisi Wakristo mara nyingi tunaposoma unabii utimilifu wake tunaupata ndani ya Biblia ile ile, tunapata unabii na utimilifu wake. Aya gani katika Qur'ani Muhammad anakubali Yesu alikufa na kufufuka ili asiwe wa shetani na maneno yake yasiwe ya mawazo ya wanadamu? Asante.
Asante sana Mchungaji Chikawe. Upande wa Waislamu Ustadhi Kesedee, karibu sana. Karibu tujibu swali, una dakika 5.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu ambao si Waislamu vile vile nao tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Kwanza nimempa pongezi Mbogo kwa namna alivyokuja kusahihisha na kuweza kupiga msumari. Kwa kweli Chaba sasa umekufa. Na kusikia huruma maskini. Ni ile tu mtu unajikaza kwamba usije ukadhalilisha kanisa, lakini umekufa kabisa. Yaani haujui hata unachokiongea. Tena la ajabu, katika uongeaji yako uko unaongea midomo inatetemeka. Kwa sababu gani? Haujui utakamatia wapi, ugusie wapi. Umekufa kabisa. Hakuna andiko lolote ambalo umetoa linalosema Muhammadi ni mtume wa uongo. Lakini huko unasema Muhammadi alisema hivi, lakini kwenye Biblia haviko. Muhammadi alisema hivi, lakini kwenye Biblia haviko. Kama Muhammad alisema kitu, kikawa hicho kitu ni cha uongo, ukweli wake ni wewe kutoa andiko, yule aliyesema hivi hapa Biblia inakataa, ili Muhammad aonekane kuwa mwongo. Mfano Muhammad aje aseme jamani, mwe mnaingiliana na mzini, ukitoa andiko inakatazwa usizini.
Hapo watu watakupa pongezi, watasema kumbe Muhammad ni muongo kwa sababu karuhusu watu wazini na huku imekatazwa. Lakini unasema mambo ya wanja. Ye, ulikosa hoja mpaka useme wanja? Huko unasema sasa wao wanakupa andiko, Wakristo wanaruhusiwa kupaka mavi. Sasa kati ya wale wenye kupaka wanja na nyinyi mnaopaka mavi, yani mna vitu ambavyo vya kuchekesha sana. Walimu wa Kikristo, kaeni chini, mwache kwa mnasumbua watu mitandaoni. Elimu hamjui wala hamjasoma. Mtu ache sisi Waislamu tusome, kwa sababu sisi ndio Biblia tunaijua na Qur'ani sisi ndio tuna haki ya kuwahubiria watu waweze kufahamu. Hiyo kwanza imekufa kabisa. Mada ya Mtume Muhammad ni mwongo hakuna. Na uliposema kwamba habari ya kusema Yesu anatabiri manabii wa uongo, tumeisha bahatika kuona wale manabii wa uongo sio Mtume Muhammad, lakini ni Wakristo wote duniani. Naenda kwa ndugu yangu bwana nani? Bwana Chikawe. Chikawe anasema kuna mtu katika Wakorinto anayotoa 11 kwamba kuna mtu ambaye atakayekuja na Yesu mwingine na injili nyingine kinyume na hii tuliyoipokea, basi huyo atakuwa ni mongo, mumvumilie. Tumeshatoa kitabu tayari, Mathayo 23:13, waliokuja na injili ya uongo na Yesu wakamkataa ni Wakristo. Hilo tumeshalitoa, halina mushkili. Sasa ndio umeuliza, tumepata katika Mathayo 16:21 Yesu anasema kwamba yampasa kuteswa na kuuawa na kufufuka siku ya tatu. Swali, ili Muhammad awe mkweli, nabii wa kweli, ni wapi anasema Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu? Hilo ndio swali lako. Nataka nilijibu kama mwalimu na usiongezeke tena kujibu hii. Nionyeshe kama Biblia hamuijui na hamjasoma. Ingelikuwa unaijua Biblia haungeuliza kaswali kama haka. Yesu amesema katika Mathayo, maneno hayo yanayozungumzwa katika Mathayo, nani shahidi, nani aliyeyasema na ameandikwa kwa nani? Msikilize Paulo ndio anakupa majibu. 15 wa Korinto wa kwanza aya ya kwanza mpaka 3 na 4.
Inasema, basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri
Na waarifu ile injili niliyowahubiria mimi Paulo.
ndiyo mlioipokea,
Hapo sasa, hiyo ndiyo mlioipokea. Hamkupokea Yesu, mmepokea ile injili niliyowahubiria mimi. Twende kazi.
na katika hiyo mnasimama,
Katika hiyo injili yangu ndio mnasimamisha imani na ndio mnaamini. Ukileta habari za kufa na kufufuka ni kutokana na ile injili aliyowahubiria na ndio mnakamatia hivi mizizi. Twende kazi.
na kwa hiyo
Na kwa hiyo injili niliyoitoa mimi ndio inawaokoa, sio ya Yesu.
mnaokolewa,
Twende kazi.
ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri,
Sio ambayo Yesu aliwahubiria, niliyowahubiria mimi.
isipokuwa niliyowahubiri, isipokuwa mlioamini bure.
Twende.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe.
Unafika kungapi? 4.
Hiyo tatu
Twende 3 mpaka 4.
inasema niliyopokea mimi mwenyewe, na ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu kama yanenavyo maandiko.
Baba, unasikia huku Paulo anasema hivi, habari ya kufa na kufufuka ni mmekipokea kutoka kwangu mimi, na mimi mwenyewe ndiyo niliyoipokea. Soma tena, rudia 15:1 hapo. Niliyoipokea mimi mwenyewe.
Inasema hivi, basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri.
3 na 4.
3 na 4 inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
Unaona, nimewatolea yale ambayo nimeipokea mimi mwenyewe.
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu kama inenavyo maandiko.
Maanake ya kuwa tayari Paulo anasema nilipokea mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe maanake hakuna mwingine, ikiwa na maana kwamba habari zile za kufa na kufufuka aliyosema Yesu imetoka kwa nani? Kwa Paulo, si kwa Yesu mwenyewe. Na kama inatoka kwa Paulo, 12:7 wa Korinto wa pili, Paulo anasema mimi ni mjumbe wa shetani. Kwa hiyo mtume hawezi kuja kupiga sapoti maneno yaliyotokana kwa shetani, na ndio maana habari ya Yesu kusema nimekufa nimefufuka haiko Yesu, ni maneno kutoka kwa Paulo ambayo ni ya shetani. Mtume ataongelea vitu vya kishetani. Soma bana, hapana kuona vuruga watu.
Asante sana Mwalimu Kesedee. Mwalimu Chikawe, njoo tuambie kama umejibiwa swali lako, una dakika 3, alafu mwalimu utarudi moja kwa moja kujibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi bado naendelea kufurahi. Nimetoa andiko, Yesu anasema atakufa na kufufuka. Anayepinga hilo ni shetani na mawazo yake ya kibinadamu. Mwingine aliyeunga mkono ni Paulo. Paulo anaunga mkono maneno ya Yesu. Kesedee anasema, Paulo anasema amepokea. Amepokea kwa nani? Wakorinto wa kwanza 11:23. Amesoma Wakorinto wa kwanza 15 sura ya 11, uliwahi kuisoma hii? Mstari ule wa 23, kapokea kwa nani?
Kwa maana mimi manake Paulo, mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate.
Ndiyo. Paulo, Ndiyo. Asante. Yeye amepokea kwa Bwana nani? Kwa Bwana Yesu mwenyewe. Yesu anasema, rudia maneno ya Yesu. Muhammad ni nabii wa uongo. Mwalimu Kesedee nani, Mwalimu Medad amefundisha hapa moja ya uongo wa Muhammad aliyohubiri kifo cha Yesu. Na Yesu anatuambia anayekataa kifo hicho ni huyo ni shetani na mawazo yake ya kibinadamu.
Amen.
Ili Muhammad asikatae kifo cha Yesu kwa mawazo ya kibinadamu na kufunuliwa na shetani, aya gani Muhammad anathibitisha kwamba Yesu alikufa na kufufuka sawa sawa na kauli ya Yesu mwenyewe? Hebu tupa hapa Mathayo.
Mathayo 16:21 anasema Yesu, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Na ndio. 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 Ndio.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, la hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ndio. Ndio. Petro anakataa kwamba Yesu hatakufa wala kufufuka. Yesu anasemaje?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Ndio. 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 Asante. Yesu anasema anayekataa kifo chake shetani na mawazo yake ya kibinadamu. Na Mathayo ile 28:5 pale malaika anatuthibitishia walipoenda watu kaburini kumwangalia, malaika anasema amefufuka kama alivyosema.
Alivyosema
Mathayo 28:5 pale.
Mathayo 28:5.
Sasa haya ni maneno ya Yesu. Wewe unaenda kwa Paulo, lakini andiko lililotoka kwa Paulo, Paulo anakubaliana kwamba amepokea kwa Yesu. Kwa hiyo shahidi wa pili wa kifo cha Yesu ni Paulo.
Amen.
Sasa aya gani Muhammadi amekubaliana na Yesu na Paulo kwamba Yesu alikufa na kufuka asiwe wa shetani?
Hii Amen.
Aya ambayo Muhammad anakubaliana na Paulo, anakubaliana na Yesu kwamba Yesu kweli alikufa na kufuka, na anakubaliana na malaika. Malaika amethibitisha 28:5 pale Mathayo. Hebu soma ile 28:5.
28:5 anasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyo.
Hayupo hapa kama alivyosema. Na Paulo anasema nimepokea kwa Bwana Yesu alikufa na kufufuka. Sasa swali halijajibiwa, naomba ujibu swali. Aya gani sasa Muhammad amekubali kifo cha Yesu kama Paulo na malaika na Yesu mwenyewe wanavyosema?
Amen.
Dakika ngapi?
Dakika 5 tena unazo.
Mwenyekiti? 5 eh?
Ndio.
Kwa kweli nawasikilieni huruma. Ndugu yangu amerudi tena kuuliza swali, ina maana hakunielewa. Lakini sasa acha nipige msumari upate kuelewa. Bado unasema hivi, Paulo amekuja kupiga msumari na kukubali aliyoyasema Paulo, aliyoyasema Yesu. Hapo ndiko ambako mmedumbukia bila kujua. Sasa nataka unisikilize Bwana Chikawe. Tatizo mnasoma Biblia bila kuijua chanzo chake na mwisho wake na malengo yake. Mathayo ameandika habari za kufa kwa Yesu, hilo tunajua. Mariko ameandika habari za kufa kwa Yesu, hilo tunalijua. Yohana ameandika habari ya kufa kwa Yesu, hilo tunalijua. Luka hivyo hivyo ameandika habari ya kufa kwa Yesu, hilo tunalijua. Amesema Yesu alisema, Yesu alisema, Yesu alisema. Tunajua ameandika, na ndiko ambako wewe uko naenda. Sasa unaishia hapo kujua Mathayo amesema, Mariko amesema, Luka amesema, ndio kwenye akili yako imeishia. Sasa wenzako sisi tumepita kiwango. Hayo maandishi ya mitume kuandika, hayo maandishi mitume kuandika, ndio Paulo anasema hivi, mmeitoa kwangu. Hapo ndiko ambako umepiga swata na kuangukia jalalani. Paulo 15 aya kwanza amesema ni mimi mwenyewe ndio nimeipokea. Mathayo hakupokea, Petero hakupokea, Yohana hakupokea, hawajui kifo cha Yesu. So unaona ameshangaa. Sasa amesema hivi, ametoa andiko wa Korinto wa kwanza 11:23. Paulo anasema nilipokea kwa Yesu.
Acha tumuulize Paulo, unachokisema kwamba ulipokea kwa Yesu ni kweli? Wakorinto wa pili 11 17 18. Msikilize Paulo, nataka leo nikufundishe.
Wakorinto wa pili
11 17 18, alafu utarukia 22 23. Msikilize.
11:17.
Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili inasema hivi: Ninenalo sineni agizo la Bwana.
Inasemaje? Huu Paulo, huu ni Paulo. Bwana ndio Bwana Yesu. Anasema hili ninalolisema haiko agizo ya Yesu. So unaona unashtuka. Ulikuwa hujui kama andiko hilo lipo. Mtakoma.
Ninenalo silineni agizo la Bwana.
So unaona ameshtuka, alikuwa hajui.
Alikuwa ana.
So unaona mtakoma kudhihirisha vitu ambavyo hamjui. Rudi tena.
Ninenalo silineni agizo la Bwana,
Wewe hapo wewe ulitoa andiko, Paulo anasema nimepokea kwa Yesu, ndio anakuambia hivi. Si kwa Yesu. Kwa nini?
bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Bali nimewadhihirishia upumbavu. Sasa unataka Mtume Muhammad akubalishe mambo ya kipumbavu?
Ni sifa.
Kwa hiyo aliposema kwamba hii kufa na kufufuka ni kama inenavyo injili yangu na ni mimi mwenyewe nimeipokea. Kwa hiyo hakupokea kwa Yesu mwenyewe, anasema hilo si Yesu Bwana, sikupokea kwa Yesu. Wewe ndio utatuambia alipokea kwa nani? Acha nitoe siri, kapokea kwa nani? Kama hakupokea kwa Yesu, alipokea kwa nani? Tupe 12 wa Korinto wa pili 7. Wa Korinto wa pili 7.
12:7 12:7.
Sikiliza kwenye alipokea. Masikini, acheni kukurupuka vitu ambavyo hamjui Chikawe.
Piga msumari baba. Inasema hivi.
Sisi ni walimu, tunatakiwa tuwafundisheni nyinyi. 12:7 wa Korinto wa pili.
Na inasema hivi, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Mimi Paulo makusudi nisipati kujivuna kupita kiasi
kwa wingi wa mafunuo hayo
kwa wingi wa ufunuo niliofunuliwa, kama vile nilikwambia amepokea kwa Yesu.
nalipewa mwiba katika mwili,
Nilipewa mimi mwiba katika mwili. Ile mwiba katika mwili inamaanisha nini aliyopewa Paulo? Wa nani?
mjumbe wa shetani.
Mjumbe wa nini?
Mjumbe wa shetani. Wenyewe kanisani wanasema shetani malaika tatu
Kwa hiyo kama alikuja kukupa habari kwamba kufa na kufufuka inatoka kwangu mimi mwenyewe, haitoki kwa Yesu, ni habari kutoka kwa nani?
kwa shetani.
Kwa shetani. Bwana we. Unaposikia Mathayo alisema Yesu alisema nitakufa na kufufuka, sio Yesu, ni habari za washetani kutoka kwa Paulo. Sasa ulitaka Mtume Muhammad aje athibitishe hilo. Sasa 11 Korinto wa pili 22 23.
11
11 22 wa Korinto wa pili na mpaka na 23.
11:22 wa Korinto
Soma hiyo tumalizie.
inasema hivi, 22 inasema wao ni Waebrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia, wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu.
Unamsikia? Unaona kile alichokuwa nakisema Paulo ni uenda wazimu. Habari ile ya kufa kwa Yesu, kaka yangu, ni uenda wazimu. Acha kukurupuka kuweza kupoteza watu muda. Ni mambo ya kiuenda wazimu. Sasa sikiliza 2:8 Timotheo wa pili, habari ya kusema wapi Mtume Muhammad alikuja kuthibitisha kifo cha Yesu. Hawezi kuthibitisha kifo cha Yesu na hali ya kuwa ni vitu vya kishetani. Soma 2:8 Timotheo wa pili.
2:8 Timotheo wa pili.
Inasemaje?
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi,
Huu ni Paulo. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi.
kama inenavyo Injili yangu. Sio
Kumbe habari za kusema Yesu alikufa na kufufuka, Paulo anasema ni injili ya nani?
ya kwake mwenyewe.
Yake mwenyewe, haiko ya Yesu. Muhammad hawezi kuja kuthibitisha vitu vya kijinga kijinga kama alivyosema Paulo ni ya kipumbavu. Hawezi kuja kuthibitisha. Kufa kwa Yesu ni habari zimetoka kwa shetani wala si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So unakoma hapana kwa nakurupuka.
Takbir.
Asante.
Okay, haya yalikuwa ni maswali kwa upande kutoka kwa Wakristo kwenda kwa Waislamu. Tunahamia upande wa pili.